Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bana, Young Africans na mashabiki wao na baadhi ya viongozi wao ikiwemo msemaji wao, malalamiko yao makubwa ni kuna hujuma ya kuishusha Young Africans kileleni. Hiyo kampeni ikiongozwa na nyie, ni kweli hiyo kampeni nyie mnaifanya?
Kwa nini hujuma inakuja kwenye kushushwa tu wakati wa kupale juu nani aliwapandisha?
Ubora wao wanasema ndio.
Kwa hiyo ubora huwa unadumu katika muda wote. Ubora unadumu kwenye muda wote? Kuna muda utakuwa bora na kuna muda ambao utakuwa sio bora. Usiamini kwenye football kwamba wewe unahitaji kuwa bora katika kipindi chote. Kuna muda timu itashuka, kuna muda timu itafanyaje? Itapanda. Kabla Dar es Salaam Young Africans hawajalalamika, wakafanya research halisi katika mechi 5 za nyuma walizocheza. Wakafanya hiyo research. Ukiondoa mechi ambayo JKT Tanzania, ambayo mechi hiyo kabla JKT Tanzania walitoka kucheza na nani? Na Namungo. Mechi ya JKT Tanzania ndio imepelekea baada ile mechi kwenda kwenye mechi ya Simba na Yanga. Warejee wakaangalia performance ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi naamini kama wangetumia muda wa kukaa na kutafakari na kufanya research ya timu yao katika mechi 7 walizocheza, wangeamini kwamba Dar es Salaam Young Africans imefanyaje? Imeshuka. Kwa hiyo haya malalamiko ni yapo. Alafu sisi timu za Kariakoo huwa hatuamini kwenye kusurua, hatuamini kwenye kufungwa. Leo hii mkitaka kuamini katika hilo, Dar es Salaam Young Africans hata kwenye vyumba hajaingia. Lakini haya ambayo wanayosema majibu yapo, walishajibu hapo nyuma. Ali Shabani Kamwe aliwajibu Yanga wenzie wote. Na leo naongeza katika wenye akili, na Ali Shabani Kamwe naye yumo katika hesabu ya Manara ongeze. Aliwaambia mwenye mamlaka ya kusema kwamba hili goli sio goli ni mwamuzi. Alisema Ali. Na Ali alisema kwa sababu gani? Alisema kwa sababu Ali anajua mpira, alirudi katika kanuni ya 5 katika sheria 17 za FIFA. Ukisoma kanuni ya 5, sheria namba 5 ndiyo ina mahusiano ya kumpa mamlaka ya mwamuzi ya kuamua kwenye pichi. Ndio. Nani mwenye mamlaka ya kukubali na kukataa kwenye uwanja?
Mwamuzi.
Akishasema yeye sie, nani anaweza akasema ndiye? Leo hii mwamuzi mechi ya Simba na Yanga amesema lile sio goli kwa mamlaka aliyokuwa nayo. Waliompa mamlaka wamesema lile goli, tena kwa maandishi. Kuna kitu kimebadilisha katika maamuzi ya mwamuzi katika pichi. Brasa, tuwe serious basi muda mwingine. Tusilete masiala kwenye football. Serikali inawekeza hela nyingi kwenye mpira. Jana nafikiri mmeona jana ujuzi Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni na Michezo, mmemuona anasema tutaita VAR, kusudio la serikali kuna namna ambavyo haki inafanyaje inatendeka. Leo hii ndugu yangu Alex amekuwa VAR. Alex Ngai, swaiba yangu yule, mimi namweza na ndio maana namzungumza kwenye vyombo vya habari. Usifanye wewe, atakushtaki kwa sababu ana hela yule. Kwa hiyo malalamiko yapo, yataendelea kuwepo, lakini ukweli utabaki uko pale pale kwamba Dar es Salaam Young Africans siku hadi siku wanafanyaje? Wanaporomoka.
Hiyo kampeni ni kweli mikoa ipo, wanasema hivi sasa mnazicheza mechi zao nje ya uwanja.
Sisi tungekuwa tuna uwezo wa kampeni hiyo na tuna uwezo wa kuwazuia Yanga wasifanikiwe katika jambo lao, kwa nini tulishindwa kuchukua ubingwa miaka? Unajua kuna maswali mengine unajiuliza ya kitoto kabisa, malalamiko ambayo mtu mwenye experience kama mimi hawezi kulalamika. Nyinyi kama mnaamini kwamba Simba ana uwezo akiamua leo Yanga akapata suluhu anapata. Simba ana uwezo Yanga leo akafungwa. Simba wanaweza kukubali kukaa miaka 4 bila ubingwa? Wanaweza? Yanaweza? Wataendelea na kulalamika tu. Lakini ukweli ndio huo. Ukweli ndio ule ambao ulofanyaje? Uliotokea. Warudi kwenye pitch wafanye tathmini ya timu yao 90 minutes. Shoot on target 1.
Mechi kubwa.
Mechi kubwa. Unamlalamikia mwamuzi. Na mimi nasema siku Yanga akija kustuka, kuna mwamba tayari ubingwa kashatangaza.
Siku Yanga
akija kustuka, kuna ubingwa mwamba atakuwa kashafanyaje? Kashatangaza. Huwezi ukawa bingwa wa nchi ya aina ya mwalimu Yanga waliokuwa nayo.
Huwezi.
Huyu
Mwalimu ambaye wanasema anakwama kwenye mechi kubwa dhidi ya makocha wakubwa.
Yes. Mechi yoyote timu ambayo inakwenda total kukutana na Yanga, Yanga inapotea kwenye pitch.
Mechi kubwa.
Leo nenda kaangalie Yanga na Prison. Prison walisema sisi tunaingia total kwenda kuchukua point. Kilichotokea kila mmoja kafanyaje? Kaona.
Yanga na Namungo.
Mimi ndo mwanadamu wa kwanza nimezungumza bila kuogopa kwamba mechi ya Yanga inakwenda kuamuliwa na goalkeeping. Nilisema sikusema? Video zilitembea kutembea. Nani alikwenda kuamua ile mechi?
Musa Mbisi.
Watani hawa. Kuna muda mwingine maneno yangu ya utani, watani wayabebe. Sio mwana vizuri, watani wayabebe. Unajua niseme kitu kimoja tu. Kuna muda mwanafunzi kwa ujinga wake na upumbavu wake anaweza akajiona yeye mwelevu kuliko mwalimu wake. Mwalimu baki anabaki kuwa mwalimu tu.
Kauli inamaanisha nini Mikoi?
Wakae wajitafakari.
Mikoi, kuna baadhi ya misimu nyuma kuna wadau wa soka walitoka wakasema Young Africans hii ndani mtu nje mtu. Young Africans hii ekuwa duduasha atauasha sana, lakini Dombi atauasha sana. Young Africans ilikuwa na lundo la wachezaji ambao wachambuzi na wadau wa soka wanawasifia. Walisahau kama hii ni futiboli ama kuna namna pia wachambuzi wadogo zako wanatia dosari mpira.
Liko neno ambalo watu wanalitumia na mimi wacha nilitumie leo. Yawezekana kuna muda mwingine uchao unasababisha Yanga Dar es Salaam Young Africans kupotea.
Inawezekana
Mikoi?
Mmoja katika watu ambao waliosifia sana usajili wa Dar es Salaam Young Africans ni wachambuzi ambao mimi naamini walikuwa na mkakati maalum. Lakini moja katika timu ambayo imefeli kwenye football hususan kwenye usajili Dar es Salaam Young Africans. Huo ndio ukweli. Mimi nasema kwa sababu ni watani na wazungumza. Leo hii twendeni tukaangalie timu gani, timu ambayo unaweka standard kwenda kuchukua ubingwa mwaka mmoja unaondoa wachezaji zaidi ya 10 tena maprofessional.
Kisugu?
Sio umeelewa vizuri? Leo hii nenda kaangalie namna ambavyo Yanga wameanza usajili kwenye dirisha kubwa. Wachezaji walivyoondoka kwenye dirisha dogo na kuwaleta wengine. Je, waliowaleta wana quality kutokana na tofauti na wale ambao waliondoa? Leo tuulizane tu maswali ya kibinadamu, tusitumie akili nyingi. Pacome yuko sawa sawa katika wale wapi walioletwa mwaka huu, nani anamweka nje Pacome?
Jibu ni kwamba hakuna anayemfikia Pacome Zouzoua.
Mudasiri yuko sawa sawa katika viungo waliowaleta, kiungo gani anaweza kumweka nje Mudasiri? Leo hii kama unakwenda kufanya usajili kwenye dirisha kubwa zaidi ya wachezaji 10, anoingia kwenye kikosi mchezaji mmoja, maana yake wewe umefeli kwenye usajili. Talilia walimu mpaka lini? Watani mnavyoshinda mnajua namna ambavyo ushindi wenu unavyopatikana. Na iko siku nitakuja kusema kwa maslahi mapana ya taifa hili.
namna ambavyo
Na haya ya kwanza leo, na hii kauli nitaendelea kuizungumza siku zote. Umetaka nitasema, hukutaka nitafanyaje? Nitasema.
Kuna namna sio Yanga wanatumia kupata matokeo.
Rais wa awamu ya 4 aliwahi kusema kuambia mnashinda lakini mnashinda kiujanja ujanja.
Wewe unaamini kwenye hilo?
Yes.
Yanga ushindi wake ni wa ujanja ujanja.
Mwaka jana mmeona kadi nyekundu zimefutwa. Ndio historia kwenye ligi yetu katika timu iliyofutwa kadi nyingi nyekundu mwaka jana Dar es Salaam Young Africans. Dhidi ya Coastal Union ya Tanga, dhidi ya Prison ya Mbeya. Nani ajui hilo?
Kila mtu anakumbuka.
Nani ajui? Wakae watafakari watani. Waangalie wapi walikotoka na waangalie wapi wanakokwenda. Malalamiko yatakuwepo, maneno yatakuwepo, lakini mimi naamini watu wenye mamlaka ya kusema kwamba hili goli sio goli ni mwamuzi kwa mujibu wa sheria.
Mikoi, wanasema kutoka sare kwa Young Africans ni furaha kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Zimepungua kutoka 5 kuja hadi alama 3 zilizosalia.
Yes.
Shindwe nyie wenyewe.
Ligi ni marathon. Na siku zote ukiwa pale juu, mmoja akipoteza pointi lazima mmoja afanyeje? Afurahi. Sisi tumefurahi kuona namna ambavyo Azam amepoteza pointi 2 kwa sababu ndio yuko juu. Tumefurahi kuona namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans amepoteza pointi 2. Kwetu ni furaha. Hata sisi tunapokwenda kufanya vibaya, leteni video Yanga wanalia. Ipo.
Hakuna, ni vicheko na furaha.
Kwa hiyo sisi tukifurahi Nongwa.
Inaonekana
Na kwa sababu tu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leti ingekuwa sio mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mchana huu ningeenda kupiga biriani kwa Fetete.
Kisa kutoka sare kwa Young Africans na Azam.
Yes.
Wewe alikufunga yule.
Yes, football.
Bora ya mwenzako aliyotoa sare.
Football.
Wewe ulipoteza alama tatu zote.
Football. Si tulifungwa tukakubali. Tulikubali.
Bora ya Young Africans ambaye ameambulia alama.
Tulikubali. Hatukulalamika. Aliyeambulia alama moja akafanyaje? Kalalamika. Sisi hatukulalamika.
Bana Kisugu, ukiutizama msimamo ambao Young Africans mapema mwa msimu huu alijinasibu kuwa yeye atakuwa bingwa mapema kutokana na sajili alizozifanya, namna ambavyo amepoteza alama, anaiendea michezo yake, ugumu wa ratiba, na nyie pia unaona bado kuna nafasi ya Young Africans ile ambayo alijitabarisha.
Siwezi kuwasemea katika yao kwa sababu wao ndo wana mikakati yao. Sisi Simba tuna mikakati yetu.
Ipi mikakati yenu?
Moja mikakati yetu mwaka huu kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa wa ligi NBC.
Mbele ya
Tutaendelea kupambana kwenye jasho na damu mwanzo hadi mwisho. Mimi naamini kila kitu kiko vizuri. Tuendelea kuipa support timu yetu ili kuhakikisha kwamba malengo ya timu yanakwenda kufanyaje? Kutimia. Tunaamini kwamba tuna ratiba nguvu kutokana na namna ambavyo michezo ilivyoahirishwa. Lakini kabla michezo kuahirishwa, pia tuna ratiba ngumu hapo nyuma. Ndio timu pekee kwa ligi ya NBC mechi 5 mfululizo inacheza nje ya kiwanja chake. Hatukulalamika katika hiyo. Na tunaamini kwamba hizi mechi zinazoahirishwa vipolo vitakuja kutumiza, lakini inshallah kwa ukubwa wetu tutakwenda kupambana na malengo ya Simba yatakwenda kutimia.
Mikoi, alama tatu zilizosalia kwa Young Africans unamuona akidondosha tena kwenye hizi timu zilizosalia, ama unahitajika wewe mwenyewe kumfunga ndo uwe bingwa?
Ana mechi 3 mbele. Naomba akimaliza mechi 3 hizo mbele njoo niulize swali nitakujibu.
Kwa wewe unavyoiona Young Africans,
Nimesema ana mechi 3 mbele. Ana mechi dhidi ya TRA, ana mechi dhidi ya Mtibwa, ana mechi sio ya nane ya tatu sikumbuki vizuri. Akimaliza kucheza hizo mechi 3, njoo niulize hilo swali, na sidhani kama Singano anaweza kuleta maiki kwangu kinachokwenda kutokea.
anaonekana kuangusha alama tena ni ngumu, kwa sababu sifa ya timu kuwa bingwa lazima ushinde kila mechi, na ndicho Young Africans ambacho anakifanya Mikoi.
Siwezi kukatalia hilo Singano kwa sababu watazamaji wako wanakujua. Dhamira ndani yako katika moyo wake ukoje. Kama unasema hawezi tena kuangusha sawa, lakini moja katika wanadamu ambao walikuwa washatangaza Yanga ni mabingwa ni wewe Singano. Leo hii ushakuja kubadilika, unakuja kutangaza utabiri wa mechi. Wache nyeshe. Tuone panapovuja.
Ubora wa kikosi chenu unafananishwa na Yanga. Hivi sasa Simba Elie Mpanzu yuko nje, ndani kuna mtu kama Anicet Oura. Lakini kwa Young Africans Allan Okello anatoka, anaingia Emmanuel Mwanengo. Maneno yanakuwa mengi. Namna ambavyo comparison ya kikosi ni sawa hivi sasa Simba kusema mna kikosi bora na kipana zaidi ya Young Africa.
Nimelijibu dakika chache iliyopita mwandishi kupaswa tena kuniuza katika hiyo. Nimesema moja katika kitu ambacho Yanga performance imeshuka, moja katika sajili zao walizozifanya.
Inaonekana Simba mna X factor wengi hivi sasa, kwa sababu anaanza Clatous Chota Chama, nje yupo Morris Abraham, lakini ukiangalia kwa Young Africans benchi ni kama uone mchezaji ambaye anakwenda kubadilisha matokeo.
Niishie tu kusema dada yangu Mama Doris aligi kunihusia hilo. Kaka yangu mzee wangu Katenga, rais wa Dodoma, aliwahi kunihusia hilo. Mzee wangu namwambieni sikukuu inakaribia, mpango imekaa sio sawa sawa. Muserem Nasoro Muserem aliwahi kunambia hilo.
Kwamba
Aliyelala usimwamshe.
nini unachokimaanisha kwamba aliyelala
Siwezi kuongeza neno kwa sababu ya heshima katika watu watatu ambao kauli waliofanyaje walionipa.
tafsiri iweke sawa sawa Mikoi.
Nimesema ni kauli ambazo dada yangu Mama Doris wa DMI alishazungumza hilo.
Rais wa Dodoma
Rais wa Dodoma Katenga alinambia maagizo hayo, akanambia bosi wangu Musele, mwambieni sikukuu hii mipango haijakaa sawa sawa. Message sijaiona kutoka kwake. Aliwahi kunambia aliyelala usimwamshe.
Nini ambacho unakimaanisha kwenye hii sakata sasa?
Karejee darasa la 4 utakuta maana ya methali hiyo ambayo niliyozungumza.
arejee darasa la 4 Singano.
Atakuta hizo methali kwamba aliyelala.
Mikoi, Yanga anaweza akadondosha alama lakini akawa bingwa, kwa sababu Simba na yeye wanasema atabiriki.
Siwezi kujibu hilo kwa sababu wewe ni mtabiri, endelea na utabiri wako.
Kazi ya Sheaya.
Kuna mawili, naweza ukafanikiwa kwenye utabiri wako au Singano ukaferi kwenye utabiri wako. Lakini kikubwa Singano, tumia maiki yako ya Sanga, waambie watazamaji Dar es Salaam Young Africans jana ameangusha pointi 2.
Lawama nyingi ni kwa mwamuzi kwamba hakuitendea haki nafasi ya Prince Mpumelelo Dube.
Kabla hilo nimesema Ali Shabani Kamwe ameshalijibu hilo, lakini wewe nenda kawauliza wa mashabiki wa Yanga. Lile goli la Selemani Mwalimu lilikuwa goli?
Ni goli halali kwa mujibu wa bodi ya ligi.
Wewe umeniuzia bodi ya ligi, umeniuzia mashabiki wanasema wanalalamika watu wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga ndio
Wao si wanalalamika?
kwamba hawakutendewa haki na mwamuzi.
Sawa. Wewe nenda kamuulize kwenye mchezo wa Simba na Yanga mwamuzi alitenda haki katika lile goli? Biblia inasema atakayeua kwa upanga
Utauliwa kwa
alkisasa.
Ni nini unachokimaanisha kwamba
Nawafundisha watu namna ya kusoma maneno ya Mungu.
Ndugu yako moja ya mtu ambaye ameonekana anauzungumzia mpira, Ibrahim Ambokile, anasema seti mbovu ya waamuzi kuwahi kutokea ligi kuu ni ya jana.
kuwahi kutokea Ni ya jana mchezo.
No comment. Nawaheshimu sana watu, lakini sitaki kuwazungumzia watu ambao wakati wanatoka kwao walistiriwa pale Morogoro. Sitaki kuzungumzia hilo. Niseme tu no comment katika hilo.
Mikoi, mechi mbili kubwa Azam FC ameondoka na alama 4. Ni wazi mnatakiwa mjipange.
Azam bora, wana timu bora, wana management bora, wana mwalimu bora. Moja mwalimu wa Azam ameshawahi kuwa mwalimu bora katika bara la Afrika. Unapokwenda kuzungumzia bara la Afrika ni nchi 50 na ngapi? Na nne. Kuna vilabu zaidi ya 810. Maana yake ukichukua vilabu 810 unakwenda kupata makocha 800 na ngapi? Na 10. Wenye mpira wao wanasema huyu mwalimu bora. Hiki ambacho Azam anachokipata kwa ubora wake. Nenda kaangalia kwenye picha jana namna ambavyo alivyotweet timu yake. Utaona namna ambavyo mwalimu wa Yanga amezaliwa kwenye nini?
Na walistahili kushinda pia ukiangalia.
Amezidiwa kwenye mbinu. Yes. This is football. Pila tumekwenda kuamua, lakini mimi naamini kwamba jana Azam alikuwa anastahili kufanyaje? Kupata matokeo. Kwa hiyo lazima tuseme, lazima tuwapongeze Azam. Wamekuwa na timu bora sana. Na wamekuwa na mabadiliko makubwa sana namna ambavyo walivyotweet na kuitengeneza timu yao. Management ya Azam, hongera kwao kwa namna ambavyo walivyojipanga. Mimi naamini Azam amekuwa mshindani wa kweli juu ya timu kubwa. Dhidi ya Simba Sports, dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Leo hii Azam kama anakwenda kucheza na Yanga, Yanga anakimbia vyumbani kwa kumhofia Azam. Maana yake tayari Azam pale ambapo anapohitaji kufika, tayari anakaribia kufanyaje? Kufika.
Tukushukuru sana.
Msinishukuru.